Mimi nakwambia moja kati ya mabeki ambao wanaweza kukupa vitu vingi, basi mojawapo ni Enock Inonga. Simba wakati inacheza na Enock na Joash Onyango, aliyekuwa anaonekana bora zaidi alikuwa ni Enock. Lakini Joash alikuwa anafanya zile kazi ngumu. Lakini baada ya kuja Che Malone Fondoh, unaona kumetengenezwa kama pacha ya ubora kati ya Che Malone Fondoh pamoja na Enock Inonga Baka. Mchezaji anayekaa kwenye benchi ni Kennedy Juma ambaye amekuwepo muda mwingi akiwa na Simba na namna yake ya kiuchezaji haifanani na Enock Inonga Baka. Uzoefu wa Enock Inonga Baka kwenye timu ya taifa kuanzia kwenye michuano ya CHAN mpaka sasa hivi, ukimchukua yeye uzoefu aliocheza michezo ya kwenye michezo ya hilo linaweza kwenda kukosekana kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Ukimchukua Kennedy ukamweka na Enock, wanatofautiana vitu vingi ambavyo viko kwenye eneo la technical. Yaani technicalities ambazo anazo Joash Onyango, Enock Inonga zinatofautiana na alivyo Kennedy Juma. Kennedy ni mzuri kwenye fiziki, mkigongana Kennedy hauwezi ukacheza naye. Lakini mimi nimejaribu kumfuatilia Kennedy tangu akiwa yuko Singida, Singida Football Club kipindi kile. Ndio beki ambaye akiamua kupiga mpira kwa kichwa unatoka nje ya 18 yako. Huyo ni Kennedy Juma. Lakini mchezaji ambaye anaweza akakaa nje kwa muda mrefu, lakini akiingia bado anakuwa na match fitness kama vile amekuwa anacheza kila siku. Amekuwa na nafikiri nidhamu ya kujitunza kwenye mwili wake imekuwa ni kubwa sana. Sasa technically bado wanatofautiana kwa sababu Enock ni mtulivu kuliko Kennedy. Yaani sizungumzii utaratibu, nazungumzia utulivu wa kiufundi. Enock anaweza akapiga pasi, Enock anaweza akacheza na akili rahisi ya washambuliaji hatari. Enock anaweza akaamua kuamua kukuonyesha ubora wake kwenye eneo la kufanya pia timu iwe na morali. Yaani Enock anaweza kuwa anahamasisha wenzie. Lakini kwa Kennedy yeye ni mtulivu kwa mambo yake ambayo anayafanya. Ukimchukua Enock kwenye eneo la kuanticipate hatari ni bora zaidi kuliko Kennedy. Yaani Enock anaweza kujua saizi unafanya hiki, kufanya jambo gani. Kennedy anakusudia ufanye alafu yeye ndo aanze kufanya. Lakini kwenye speed pia Enock ana speed kuliko Kennedy. Na tackling pia eneo la chini, anazungumzia technical qualities. Enock anafanya zaidi kuliko Kennedy. Kennedy mzito kidogo, lakini kwa sababu ya mifupa yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo Simba wanaweza wakakosa ubora wa Enock, lakini sioni kama linakuwa pengo kubwa sana kiasi ambacho kwamba itaonekana kama safu ya ulinzi ya Simba inavuja kupitiliza hapa. Labda kama wanakutana timu ambazo kiwenyewe wakutana timu ambazo ni bora kiushambuliaji. Mfano kama wanavyokwenda kucheza kwenye African Football League na timu kama Ahly, hilo pengo unaweza kuliona kwa sababu Ahly wana wachezaji ambao technically ni wako cunning sana, ni wajanja wajanja na wanajua namna gani waweze kutumia udhaifu wa technical disability, I mean weakness za mchezaji wa timu pinzani ili wao waweze kunufaika nazo. Yaani mchezaji ambaye ana ukomavu mkubwa akicheza na Kennedy anafurahia zaidi kuliko akicheza na Enock Inonga Baka. Unajua ni hatari kumfananisha mchezaji ambaye anatofautiana muda wa kuonyesha walichonacho na mchezaji mwingine. Yaani ukitaka kumfananisha Ayub Lakred pamoja na Aishi Manula au na Ali Salim, lazima uwe umewapa muda wa kutosha wa kufanana kwenye kucheza. Mimi nachoweza kukisema ni juu ya ufundi, zile sifa za kiufundi ambazo anazo Ayub Lakred. Amefungwa goli la kizembe na Power Dynamos, lakini aliokoa magoli mawili ya hatari dhidi ya Power Dynamos hiyo hiyo. Shida ni kwamba mambo hasi huwa yanavuma zaidi kuliko mambo chanya. Angekuwa kwa mfano hajafungwa, yale chanya ndio angeanza kuonekana kidogo kwamba ni kipa ambaye amekuwa bora. Mimi binafsi nikimtazama, namuona Ayubu ni golikipa mzuri sana juu, namuona golikipa mzuri sana kwenye footwork, lakini namuona ana changamoto ya kuwa na uharaka kutoka juu kwenda chini kwenye mipira ya chini. Na kingine ambacho namuona ambacho inakuwa ni changamoto kidogo kwake, nimeona catch up yake kwenye mipira ya chini. Amekuwa ni golikipa ambaye akiicheza mipira anacheza akiwa anaiachia mipira kwenye sita yake, haipeleki mbali kiasi ambacho mtu mwingine anakuwa ni rahisi kuweza kuiconvert. I mean iwe ngumu kuiconvert. Kwa hiyo changamoto ambayo nimeona Ayubu ni kutoka juu alipo ambao kwenye center of gravity hapa chini kwenye ardhi anaweza kwenda kwa haraka kiasi gani? Hapo ndio nimeiona changamoto ya Ayub Lakred. Kuna goli alitaka kufanya makosa Che Malone Fondoh kuondoa mpira akamgongesha mshambuliaji wa Power Dynamos. Ule mpira ukawa unakwenda golini kama unazunguka.
Eneo ambalo ulikuwa unakwenda kwenye ile goli kama sehemu ya ule mpira ulikuwa unakwenda pale unazunguka. Kama umewahi kucheza kwenye eneo la goalkeeping, ule ni mpira mgumu kuucheza kuliko mipira mingine. Lakini yeye alifanya back diving na akafanyaje? Akaucheza. Magolikipa ambao walikuwa wanacheza michezo mipira namna hiyo mingi sana alikuwa ni golikipa kama Mohamed Mohamed. Alikuwa anaweza kucheza mipira namna hiyo. Hilo tu linaweza kuthibitishia kwamba yule ni golikipa bora. Lakini lile ambalo amefungwa chini na kuonyesha weakness ya Ayub Lakred iko kwenye gani? Kwa sababu mpira ulipita kwenye kwapa lake.
Kwa niaba ya wote, kwa niaba ya Sara ambaye yuko nyuma ya kamera, mimi naitwa Elias. Uwe na nyakati njema na kwaheri.